Na fitna zimegawanyika sehemu mbili. Kuna fitna ziko upande wa dini, shubhat, yani yale mambo ya kuchanganya watu, na shahawat, mambo ambayo yana mvutio wa nafsi, wadhalal, na mambo ya kupoteza watu. Lakini vile vile kuna fitna za kidunia, kalmal, mali, wal auladi, watoto, annisa, wanawake, wasulta, vyeo na utawala. Hizi aina mbili zote nimependa kuzungumzia ili tujue kabla hatujaenda mbali, tuijue hiyo fitna tunayozungumziwa ni nini, ili kila mmoja aweze kuwa tayari na kujilinda na fitna. Fitna inapoitwa ni mtihani, ni kwamba inakuweka wewe kujulikana hali yako, ni muumini wa kweli au ni mtu tu wa kubabaisha. Kwa sababu ukiwa ni muumini wa kweli, basi hizi fitna hazitakuondosha kwenye imani yako au kwenye lengo lako. Mfano, muumini, kuna kitu kinaitwa adhan. Adhan ni mtihani tosha kwa kila Muislamu kujulikana, kujijua kwamba mimi kweli ni Muislamu mzuri au mbaya. Inapoadhiniwa, utakapoacha shughuli zako ukaifuata adhan, umethibitisha ukweli wa imani yako, kwa sababu Allah asema idha nudiya lisalati min yaumil jum'ati fas'au. Lakini utakapofadhilisha kazi zako, biashara yako au stori zako, ukaiacha kuifuata adhani, vile vile umeonyesha uduni wa imani yako. Umefanya ile biashara au ile maskani ni bora kuliko. Sasa adhani unaiona ni kawaida tu, lakini tayari ni mtihani wa kuitangaza imani yako. Muumini mzuri ni yule ambaye atatangulia kabla ya adhani, lakini pia muumini ambaye yupo katika imani ni yule atakayetambua adhani yako, kwa sababu muumini mzuri hangojei adhani. Mmoja katika wema aulizwa, mbona unaenda msikitini kabla ya adhani? Asema, ju'ila al-adhanu liyunabbiha al-ghafilin walastu min al-ghafilin. Adhani imewekewa watu walioghafilika, walojisahau, lakini mimi sijajisahau, kwa hivyo singojei adhani, naitangulia adhani. Hii ndiyo mitihani ambayo iko na katika dini yetu imetuhadithia mengi mambo ambayo ni katika fitna na hasa zinazopatikana wakati huu. Fitnatul ula, fitnatul ilhad, ni fitna inayoendelea ulimwenguni ya watu kutotambua kuwepo kwa Allah au kukanusha kamwe kuweko Mungu. Hii ipo ulimwenguni, na saa hii imechukua mkondo wa pili. Japo wewe wakubali Mungu yuko, lakini kama huamini. Nitatoa mfano. Kila mmoja anapochukua simu yake akafungua kitu ambacho ni kibaya katika dini yake au heshima yake, atakifungua mbele za watu? Naam, afungue simu kwa kitendo kichafu, atafungua mbele ya watu? Hafungui, atakaa sehemu faragha, siri peke yake. Lakini jamani, huyu anayefanya hivi haonekani, Allah hamuoni. Ni kwamba amemuondosha katika fikira zake kivitendo, kwamba Allah alam ya'lam bi anna Allah yara. Sasa hivi ndivyo tunavyobebwa polepole. Unajiona unaweza ukafanya mambo kivyako bila kujulikana. Mtu akwambia confidential, lakini hakuna confidential mbele ya Allah, hakuna siri. Sasa utakapoibeba hii ikakuingia, ndiyo mambo mengi utayapuza, mwisho utamsahau Allah tabarak wa taala. Fitnatul ilhad inasambaa kwa kasi sana.
Lakini ni fitna ambayo yataka mtu atulize akili. Akili inasaidia sana katika kuikimbia fitna kama hii. Siku moja alikuja mwanafunzi staff room kwa walimu, akaingia akaenda kwa mwalimu anayefundisha dini, akamwambia unatuzungumzia dini na maswali matatu mimi. Swali la kwanza, unazungumza tauhid, tumpwekeshe Allah wakati wote, tumuone Allah yuko mbele yetu, lakini huyo Allah wewe umemuona? Inawezekanaje ukakiamini kitu hukioni? Lakini swali la pili ni kwamba umetuambia mtu ambaye hamwabudu Allah ataingizwa motoni. Shetani ameumbwa na moto, ataingizwa motoni, ataumia vipi? Shetani ameumbwa na nini? Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Shetani mwenyewe sema ameniumba na moto. Sasa kama ameumbwa na moto, akiingizwa motoni ataumia vipi? Lakini swali la tatu, umesema kila kitu ni qadar, Allah ashakupangia. Mimi kuja hapa chuoni nimekuja mwenyewe, nikajipangia mwenyewe, nikachagua shule mwenyewe, nikafanya bidii mpaka nimefika kwenye chuo kikuu. Vipi utanambia ni qadar na ni mpango wangu mwenyewe? Alipomaliza yale maswali matatu, yule mwalimu akainuka, akaona labda atakumpa maelezo vizuri, alimuinukia na ubao, kata ubao mpaka chini. Jamaa akiamka, nini wanipiga? Akamwambia nakujibu. Wanijibu vipi? Akamwambia kwa nini walalamika nimekupiga? Sema umeniumiza. Akamwambia nionyeshe maumivu. Si wafil umeumia? Nionyeshe maumivu. Maumivu huwezi kuyaona lakini naumia. Akamwambia na Allah yuko muoni. Tumeelewana? Tuko pamoja? Allah kwa matendo yake tuamini yuko Allah, khalaqa samawati wal, tunavyoishi kila yaumin huwa fi, mambo yanakwenda hayawezi kwenda yenyewe. Tunaamini utendaji huu na mwenyewe naye ni nani? Allah, japo hatumuoni Allah. Lakini la pili nakuuliza, kwa nini umie na nakupiga na kofi? Kilichokupiga ni kiganja cha mkono, nyama na mifupa, na uso ni nyama na ina maana shetani umenambia hawezi kuumia motoni kwa sababu yeye ameumbwa na moto. Kwa hivyo moto haumuumizi. Mimi ninakupiga na mkono, nyama na mifupa, na uso nyama na mfupa, mbona umeumia? Tumeelewana? Swali la tatu akamwambia, mimi nikuulize, hivi wewe ulikuwa una mpango wa kuja kupigwa kofi hapa? Umetoka klasini maalum waja kuzia kibao hapa? Sema a, mbona umekuja? Asema sijui. Ambia ndio kadari hiyo. Tuko pamoja? Kwa hivyo mu'min atakikana awe makini kwa akili ili aepukane na fitna hizi. Leo ulimwengu unawalea watu sana wamsahau Allah. Simu yako kuna vitu vimetengewa apu maalumu ya kuficha tu, mwingine havioni, lakini alam ta'lam bi anna Allah. Tuko pamoja? Fitna ya pili, fitna takfir. Katika fitna ziko ulimwenguni leo ni fitna hii ya kukufurishana. Kirahisi mtu anamwambia mwenzake anta kafir, wewe ni kafiri, hawa ni makafiri, hawa makafiri, sijui nini. Hapana, hii ni fitna mbaya sana, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ayyuma rajulin qala li akhihi ya kafir faqad baa biha ahaduhuma, yeyote atakayemwambia mwenzake ni kafiri, basi ule ukafiri utarudi kwa mmoja wao. Kama ni kafiri kweli sawa, kama si kafiri ule ukafiri utakurudia.
Mwenyewe. Leo katika Uislamu kuna dhehebu wanaamini mtu akifanya dhambi ni kafiri. Ukifanya dhambi ushakuwa kafiri, ambao ni kinyume na dini inavyotufundisha. Madamu ni katika akbar, katika Uislamu tuna akbarul kabair, akbar ambao ni akbaru dhunub, madhambi makubwa zaidi, na kuna madhambi lakini hayaitwi ukafiri. Haiwi mtu akifanya dhambi basi moja kwa moja ameingia kwenye nini? Kwenye ukafiri. Kwa nini ipatikane fikra hii, fitna hii? Ili kuwadhoofisha Waislamu. Watakapokuwa kila mmoja amuona mwenzake kafiri, itakuwa hakuna anayeweza kumsaidia mwenzake, itakuwa hakuna mmoja ambaye anaweza kumwamini mwingine. Sasa wataishi kando kando, innama yaakulu dhibu minal ghanami alqasiya, na hapo mbwa mwitu ndio ataweza kumaliza wale mbuzi walokaa mmoja mmoja. Hawezi mbwa mwitu kula mbuzi waliokuwa wamekaa pamoja, lakini yule atakayejitenga kando ndiye atakayeliwa. Hizi fikra, kila mmoja amuone mwenzake sie, kila mmoja amtenge mwenzake, ndio mkiwa mbalimbali, ndio wale maadui itakuwa ni rahisi kuwaingia na kuwamaliza. Fitna ya tatu, fitnatul haraj, ni fitna ya kuua. Katika zama za leo, sisi zamani ulikuwa ukisoma gazeti au ukisikia redio labda kuna mtu ameua mtu, inakuwa ni habari, kichwa cha maneno iko ni habari kubwa sana, na tukisema hii mijitu isiyo na imani bwana, mijikafiri inauana tu ovyo ovyo. Lakini leo vifo katika miji yetu ya Kiislamu imekuwa ni vitu vya kawaida, vipanga kuruka. Leo inawezekana kijana wa Kiislamu akamwona mamake mtu umri wake na akampiga vipanga bila kujali, akamuua. Akamuua kijana mwenzake walio shule moja, na ikawa rahisi tu, isikatalike kwenye kichwa changu kwamba kwa nini mimi nimfanyie ndugu yangu dhulma hii. Watu kama anavyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba utakuja muda ambao la yati walladhi nafsi biyadihi la yatiyanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam ajiapia mwenyewe akisema la yatiyanna ala nnasi zamanun la yadri alqatilu fi ayi shay'in qatal wala yadri almaktulu ala ayi shay'in qutil. Utakuja wakati mtu auwe hajui kwa nini ameua, yeye atoke ende akauwe mtu, lakini lau atakuwa makini, mtu yule akamatwe, akae sehemu, ahojiwe kwa nini uleua, asema you know, you know, you know, ambakio na you know nyingi, hajui kwa nini ameua. Na maskini na yule aleuliwa hajui kwa nini huyo ameniua. Ndio zama tunazoishi nazo leo, zimekuja zama hizi. Muuaji amepiga vitu vyake visema leo bana, na panga langu lanukia kichwa cha mtu, arudi nacho yuaua, lakini hana sababu za msingi za kuua. Na alouawa maskini ameuawa na jirani yake, hajui kwa nini huyu kijana ameniua, ameuawa na jamaa yake. Huu ni wakati wa fitna hii ameieleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haraj ni kule kuua, vifo vitakuwa vingi mpaka iwe ni kitu watu wamekizoea. Asema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna baina yaday saa alharaj, karibu ya kiyama patakuja wakati wa vifo vingi, kuua kwa wingi. Innahu laysa yaktulukumul mushrikun, sio kwamba watakawaua ni watu mushrikuna makafiri watawaua nyinyi Waislamu, la, Walakin yaktulu ba'dukum ba'dha, lakini nyinyi Waislamu itakuja wakati mwauana nyinyi kwa nyinyi. Hatta yaktula ar-rajulu jara, mpaka iwezekane jirani kumuua jirani mwenzake. Wabna ammi, apatikane mtu kuuawa na mtoto wa ndugu yake au kumuua babake mdogo. Wadha qarabati, ifikie mpaka mtu kuua katika familia yake. Tumeshuhudia hapa Mombasa kupatikana mababa wako ndani ya magunia na watoto wao ndio waliowamaliza. Hii ni fitna vile vile ipo katika ulimwengu. Fitna ya tatu ambayo ipo, fitnatu inqilabul mawazin, ni kukosekana vipimo vya kweli. Leo mrongo katika dunia hii, huyo ndiye mkweli anayetambulika. Mchafu katika dunia hii, huyo ndiye mwenye thamani. Yule ambaye hana maadili leo ndio aishi vizuri kuliko yule ana maadili. Watu wamekosa kumjua mzuri na wale wabaya leo ndio wana thamani, wale wazuri leo ndio watu duni ulimwenguni. Hii ni katika fitna ambayo aliibainisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayati ala nnasi sanawatun khidaat, itakuja kwa watu miaka ya kudanganya. Miaka hiyo yusaddaqu fiha alkadhib, mrongo atakuwa ndiye mkweli, wa yukadhabu fiha sadiq, na mkweli atafanywa mrongo. Wa yu'tamanu fiha alkhain, yule khaini atakuwa ndiye anayeaminika. Wa yukhawanu fiha alamin, na mwaminifu atakuwa hana thamani. Wayantiqu fiha arruwaibidha, na watakaokuwa na sauti ulimwenguni ni arruwaibidha, watu ambao hawana maana. Leo wenye sauti mwanasiasa, au si kweli? Hivi kungekuwa mwanasiasa kungejaa hapa? Na ukiangalia 99 wanasiasa ni urongo, hawana ukweli, hawana. Ukaambiwa mashakili walioyabeba wanasiasa wetu leo utashangaa. Kuna mtu msikitini baada ya Ijumaa, nimetoa khutba hapa Mombasa, amekuja machozi yanatiririka, asema bwana, mimi hii khutba nimemshangaa yule bwana pale, yule mwanasiasa ameangamiza milioni zangu 120. Na huyu akisimama watu ndiye mwenye thamani katika. Asema na atakuwa mzungumzaji katika jamii ni hawa wanaoitwa Arruwaibidha. Ni kina nani? Akasema arrajulu tafih yatakallamu fi amri al-amma, ni mtu ambaye hana utu wowote, mtu ambaye hana thamani yoyote, lakini yeye ndiyo anaokontrole, anazungumzia mambo ya umma yote, amekabidhiwa yeye, ndiyo watakuwa ulimwengu huo sasa ndio wanaoendesha mambo ya umma. Ni fitna ipo haipo? Fitna ya tano, duatu dhalala, ni wale walinganizi wa upotevu, wako tayari kwa lolote kuibadilisha aya, kuibadilisha hadithi. Akakwambia aya hii mi naona kama leo tuanza kusema aya hii imeshuka kwa jambo hili. Hii aya ilishuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Hivi Mtume hakuifahamu mpaka waifasiri wewe kwa mambo yako? Lakini wako tayari kuzibadilisha nusus za Qur'ani na Sunna kwa malengo yao. Hii ni katika fitna vile vile ipo katika ulimwengu. Lakini vile vile watu hawa kama walivyoelezwa na baadhi ya wema waliotangulia, namna wanavyopoteza watu ni kwamba wanayoyasema sio wanayo. Kwa hivyo maneno yao yawaita watu peponi, Lakini vitendo vyao vakwambia ni usiyafuate. Kama ilikuwa ni kweli hilo la mpeleka peponi, mbona yeye halifanyi? Sasa maneno yawapeleka peponi watu, lakini matendo yao yawafukuza watu kwenye pepo. Fitna nyingine katika fitna ambazo zipo za kidini, nazungumzia zile za kwanza, shubhat, ni fitna ya watu kujikuta wamejiingiza kwenye fitna bila ya kujua, wanaporomoka tu, kama alivyosema Allah, ala fil fitnati saqatu, wanaporomoka ndani ya fitna, wanajiingiza wazima wazima katika dunia hii kwa ajili ya kuitaka dunia, wanaitafuta dunia kwa kutaka, kwa nini mimi nisiwe na kama fulani? Allah kila mtu amempangia maisha yake. Usiishi kwa maisha ya mwingine. Mbona huyu apata hiki, mimi sipati hiki, kwa hivyo lazima niwe kama yule. Utaingia kwenye fitna yoyote katika fitna hizi. Ukitaka kuepukana na fitna hizi, jipe maisha yako na usimame katika maisha yako. Kuna daktari mmoja mpasuaji wa moyo, daktari maarufu, alipeleka gari lake kwa makenika mmoja maarufu pale mjini. Yule akatengeneza lile gari vizuri, akazima, akaangalia mashini, akatoa hiki, nataka kuweka hiki. Alipomaliza yule akamlipa, alafu akampatia ile business card yake. Ah, wewe ndiye yule daktari mashuhuri wa kupasua moyo? Asema yeye ndiye daktari pasuaji wa moyo. Akaanza kumfanyia mzaha, akamwambia daktari, nikuulize, mimi kazi yangu nafungua engine, nikatoa hiki, nikitoa hiki, na wewe kazi yako wafungua moyo wa mwanadamu. Kwa hivyo sote twafungua mioyo, wewe moyo wa mwanadamu, mimi moyo wa gari. Mbona sasa wewe walipwa pesa nyingi kuliko mimi? Yule daktari akamwambia, mimi nikifungua moyo wa mwanadamu si mzimi, huwa bado uko hai, endelea. Wewe gari lako alizima. Tumeelewana? Wewe alizima gari langu ndio ukalihudumia ukalitoa hiki, lakini mimi ninapokuwa na utengenezo ule moyo na ondosha hiki na hiki na hiki, bado gari langu linakuwa. Kwa hivyo wanadamu, ukitaka usiingie kwenye fitna, usiangalie maisha ya mwingine. Kila mmoja Allah amempangia maisha yake. Fitna nyingine ni fitna katika fitna za dini tukizungumza, fitnatu Dajjal. Mwisho wa zama hizi atakuja Dajjal, na Dajjal ataweza kufitini wengi kwa sababu yeye atakuwa ndiye amesimamia. Ukitaka wasikia kiu, maji ninayo mimi, chakula ninacho mimi, niamini mimi, mkufuru Allah. Dajjal itakuwa uso wake umeandikwa al-kafir. Bwana mmoja alimkosoa mwanachuoni kwa hadithi hii, akamwambia kama Dajjali ameandikwa al-kafir, itawezekanaje Dajjal apate wafuasi na kila anayemuona ameandika al-kafir? Si watu watamjua ili kafiri tu. Yule bwana akamuona yule bwana anayezungumza ni jitu la manahwa, ana pakti ya sigara hapo. Akamwambia, hebu hii pakti yako, hii sigara imeandikwa ni hatari, it is harmful for your life, ni hatari, mpaka imechorwa picha mtu mdomo kansa, amemalizika mapafu, lakini wewe bado wafanya nini? Wachoma sigara. Sasa kama sigara inajitangaza mimi ni mbaya kwako, watumia, na Dajjali atajitangaza kafiri na utamfuata. Kwa hivyo lazima watu watumie akili zao na mioyo yao imlenge Allah tabaraka wa taala. Shekhe, itakuwa 10 na zile ilizima hii. Tumeelewana? Nilijua tu hawa watazisahau. Fitna nyingine, tukiingia upande wa pili, fitna za shahawati. Tuingie fitna ya mali. Mali ni fitna kubwa. Ni watu wangapi leo wamegombana, ndugu waliokuwa wakipendana kwa ajili ya urathi, kwa ajili ya kurithi. Je, jamani, Alowaachia huyu alopata tabu kukitafuta ameondoka, nyinyi mwagombana mtabaki milele. Huyu alowaachia urathi alipata tabu na mwisho amekiacha. Wewe wakudandia kweli utakifaidi hiki milele? Utaondoka. Kwa nini tugombane kwa ajili ya mali? Mali yamekuwa ni mtihani mkubwa leo katika maisha ya wanadamu, wanayakimbilia mali kwa hali zozote bila ya kujali. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelezea hatari ya mali kama ambavyo Allah alivyosema, innama amwalukum wa auladukum fitna, mali na watoto hakika ni fitna kwenu. Kwa hivyo lazima uwe makini katika kutafuta mali, uyatafute mali yatakayokusaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Fitna nyingine ni fitna ya wanawake. Wanawake ni fitna hapa duniani, waweza kuzeeka kabla ya muda wewe. Kuna mfalme mmoja alitoa amri kwa jaji mkuu, hakimu wake mkuu, kwamba mimi nataka ukanitafutie dawa popote ilipo, nisizeeke, nibakie tu kwa kijana. Hamu yake aona mimi nitazeeka, mwisho wa ufalme nitakuwa si enjoy, nitafutie dawa ya kuwa kijana siku zote. Yule bwana alizunguka akafika mahali akakuta mtu akamwambia, panda pale mlimani, kuna watu wawili ndugu wanaishi, utapata wanao dawa hiyo. Alipopanda akifika juu akakutana na nyumba moja, ile nyumba taabani taabani, akabisha, nyumba iko hali mbaya, lakini alipotoka mwenyewe amezeeka taabani, asema huyu atanipa dawa gani, watashapiswa huyu. Basi akamwambia, hey, karibu, asemaje? Wajua mimi ninakuja, lakini naona usiku umeingia. Kwanza kabla sijaeleza tatizo langu, naomba mahali ya kulala, manake kushuka mpaka chini ni masaa 12 mengine, nipumzike mpaka kesho asubuhi nitaku. Mke ameruka huko ndo. Hapa sio lodging, mwambie ende zake bana. Utakujaje tu wewe ovyo ovyo ingie majumbani mwa watu ataka kulala? Maneno mpaka yule mzee akakosa, ambia maneno hayo uliyosikia. Ikabidi aende nyumba ya pili. Alipofika kubisha kwanza, akaona ile nyumba ina utulivu, imekaa vizuri. Alipotoka yule bwana, karibu karibu, wasemaje? Akasema, kabla sijaongea usiku umeingia, nitaweza kulala hapa? Manake mimi mgeni. Mke amwambia, Abu Muhammad, kuna ile rumu kule ya Muhammad hayuko, mpeleke tena leo, kama nilojua nimeitengeneza vizuri na nini, mpeleke mgeni akapumzike. Akaribishwa vizuri. Sasa asubuhi akamuuliza, ehe, lilokuleta? Asema, lilonileta natafuta dawa ya kuishi miaka mirefu, muda mrefu, maisha marefu, miaka mingi. Akamwambia dawa, na nimekwenda nimeelekezwa ndugu wawili, mmeenda ule mmoja mkubwa wako yule, lakini hakunipa nafasi, mkewe akaja akakorofisha, hata siasa sijui, yeye ndiye mwenye hiyo dawa. Akamwambia, kwanza yule ni mkubwa wangu kwa miaka ni mdogo wangu kwa miaka 10. Mbona lakini aonekana amezeeka? Akamwambia, ni hayo maneno uliyopata kwa mkewe. Kama wewe mgeni umeambiwa hayo, mke wako basi yeye mwenyewe aambiwa makubwa kuliko. Akamwambia, sasa dawa yangu nini? Akamwambia, nenda katafute mke mzuri kama wangu, wewe utaishi miaka mirefu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hata wanawake akawaambia, chagueni mume mwenye tabia njema, chagueni mume mwenye dini. Usimchague mume mkorofi, mume mkali. Alikuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, nimekuja kuposwa na watu wawili, mmoja fimbo yake bakora yake iko juu kidogo tu ashakuwa furious, hasira za Mtume akamwambia, huyo piga X, hafai huyo.
Matempa kweli kweli. Wa pili akasema, Waswahili wasema charoka hakendi gede, charoka hakendi gede, yani mgumu, Mgumu. Akitoka ile nyama uhesabu umekata vipande vingapi. Akija kwambia mbona viwili hakuna. Hapa tupata funzo kwamba sehemu hizi mbili ziangaliwe kwa makini sana. Usijitupe tu wewe wasema sijui simuoni kama yule. Urongo wako kama wale wengi. Humuoni kwa sababu innaha ta'mal qulub ta'mal absar wala ta'mal walakin la ta'mal qulub allati fi suduri. Moyo wako ndio umekuwa kipofu, lakini ukiuacha moyo wako free utaona mzuri kuliko yule. Fadhfar bidhati din, mume chagua mwenye dini, taribat yadak. Mwanamke chagua, idha jaakum man tardauna dinahu wa khuluquhu, chagueni mwenye dini na tabia. Hapo ndio mtafika kuwa na maisha mazuri na mutaepukana na fitna. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Annisaa TV.